Habari za kazi?
Nzuri.
Salama kabisa.
Salama.
Shikamoo.
Marahaba.
Hapa mama, unajihusisha na nini?
Hapa najihusisha na biashara ya supu na chapati, chai.
Supu, chapati, chai. Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Amina Saidi Ali almaarufu Mama Munira.
Almaarufu Mama Munira. Sasa na mimi bwana, kabla ya yote, kabla tujaanza kupiga story, na mimi kwanza kidogo nipate supu na chapati mbili kabla ya yote.
Sawa. Warda, mkatie supu na chapati.
Warda yuko wapi?
Yupo. Yupo.
Vipi lakini?
Safi, biashara zinaenda.
Biashara zinaenda. Changamoto labda huku uko mbali sana Mbwinde tofauti na kutoka kule kidogo mjini. Zinatoka zote zinaisha.
Kwa chapati nauza.
Kwa chapati unauza.
Nikipika kilo 4 namaliza zote, na wakati mwingine zinakuwa ndogo. Naweza nikapika mpaka kilo 5.
Zikaisha.
Zinaisha.
Ni jambo la kumuomba Mungu.
Labda supu ndo kidogo bado inasuasua. Naweza nikachukua kichwa machinjioni 35,000. Ukija huku mtu anataka umuuzie supu 800. Hivyo hivyo tunapambana pambana.
Ndio.
Wanaelewa kidogo kidogo.
Ndio changamoto.
Changamoto biashara bado. Unajua kijijini tofauti na mjini, lakini kwenye chapati nauza. Ila kwenye supu bado kuna changamoto.
Na huku Kisarawe naona machinjio hakuna. Uwaga supu yako enda kuichukulia wapi?
Nachukulia Mombasa hapo Dar es Salaam.
Mazizini.
Naamka asubuhi na pikipiki naenda na kurudi.
Na labda changamoto gani unapitia katika hii biashara yako?
Kwenye biashara hakukosi changamoto.
Ndio.
Changamoto sana sana hapa. Yaani mtu anaweza akaja akachukua supu chapati mbili basi akakulipa hela ya chapati ya supu akakwambia kesho, yani wakikopa hawalipi.
Wakikopa.
Kwa hiyo msingi unakuta mara unapanda mara unashuka. Na wakiona hujapika sasa wananungunika.
Wakikopa.
Mbona hujatuwekea supu mama, unayumba sijui nini, lakini hela nyingi ukiangalia iko mikononi mwao.
Ipo mikononi mwao. Ya, biashara yote.
Na waliokuwa wengi wakija mtu anakwambia tu, mama mimi niwekee mchuzi na chapati mbili. Kwa hiyo nyama zinabaki. Wengi wanakunywa mchuzi na chapati, nyama zinabaki.
Sasa hii inamaanisha kwamba labda huku kidogo mzunguko wa hela umekuwa mdogo sana na ndio maana tunafanya hivyo.
Utafutaji huku umekuwa mgumu kwa sababu wa huku wamezoea kwenye machimbo ya kokoto. Kwa hiyo machimbo mengi walioyazoea ya karibu yamezuiliwa na serikali. Kwa hiyo sasa utafutaji umekuwa mgumu, na ukiangalia wamekataza mikaa nini, kwa hiyo yani utafutaji umekuwa mgumu kwa sababu utafutaji wa huku sana sana kokoto.
Ndio.
Watu wamezoea kwenda kukata mkaa, lakini sasa ndio baada ya serikali kuzuia hayo baadhi ya machimbo, ndio changamoto ziko hivyo.
Ndio. Naona mamangu hapa supu sio kinyonge, supu naona ina mpaka ina kitunguu.
Yani supu kweli hiyo supu ina kitunguu, supu tunaweka jina moto, supu tunaweka tangawizi. Yani tunaweka viungo vyote vinavyohitajika kuwekwa kwenye supu.
Na mama wewe una familia wewe?
Na familia.
Una watoto wangapi?
Mimi jumla nina watoto 7, ila wanaonitegemea wapo 4.
Na unasomesha, unavalisha kutumia biashara yako hii ya supu? Na chapati.
Yaani watoto wanasoma, wanakula, yani hawaishi kinyonge watoto wangu. Shule wanaenda wasafi, shule wanaenda wakiwa vizuri, na wanaenda na hela ya shule na michango yote ya shule nalipa. Na huyo binti hapo yuko field ya airport na anamlipia kila kitu, yani hakuna shida.
Bwana naye Ngoja kidogo tupige naye story kidogo.
Nashukuru Mungu.
Vipi mambo?
Poa.
Majina unaitwa nani?
Warda Adam Fadhili.
Warda Adam Fadhili. Naona wewe kidogo unamsaidia mama kufanya biashara. Mama anasema kwamba wewe upo field.
Ndio.
Umesomea kitu gani?
Nimesomea usafirishaji.
Kama hivi.
Nimesomea usafirishaji.
Usafirishaji. Na huwa unaenda airport pale?
Ndio.
Kufanya field. Labda huo changamoto unayopata labda ya umbali kuwepo na airport na huku, wewe unaonaje swala hili?
Ni mbali kwa kuna muda nafikua sifiki kwa wakati, maana magari ya huku ya shida, yani gari unamkuta mtu mmoja unasubiria mpaka gari ijae.
Nzuri pia.
Sio kama magari mengine ukifika tu stendi unapanda unaondoka, huku unasubiria mpaka watu wote wajae ndo gari itoke.
Watu wajae ndo gari
iondoke.
Asante sana. Basi huyo ni mtoto wa mama muuza supu. Tapiga naye stori nyingi sana huyu mama. Mama Muu sio kufahamu. Ukiachilia mbali biashara yako ya kuuza supu, elimu yako wewe ipoje shuleni?
Mimi elimu yangu ni ya sekondari.
Ndio.
Lakini pia nilipata bahati nikasomea unesi pale Aiteba Sinza.
Umesomea unesi. Manake hapo wewe una professional ya unesi.
Na nilishawahi kufanya kazi, kuna dispensary moja pale airport ilikuwa inaitwa Shalola.
Shalola. Mwaka gani ilikuwa hiyo?
Ilikuwa 97 mpaka mwaka 2001.
Kwa nini ukachagua kwenye kufanya biashara hizi kuliko kuendeleza, yani niseme kama taaluma yako ya unesi?
Ndoa babangu.
Ndoa.
Familia ya mwanaume inakwambia mwanamke yule kasoma, kwa hiyo anakupa shida, yeye anaenda kazini, we unalala nyumbani. Unajua kazi za kuingia usiku unarudi asubuhi, unaingia asubuhi unarudi saa 8. Kwa hiyo pale nyumbani unakuwa kama unaonekana kama mtu wa tofauti.
Kwa wazazi wa mume walikataa unyonge wa mwanao anashinda nyumbani, wewe unaenda kutafuta kidogo. Lakini kwa sasa hivi imebadilika mambo hayo, kila mtu anaenda kazini.
Sawa.
Kwa watu wa karne hii.
Hiyo si ndio kidigitali?
Mwanzo ilikuwa analog ile.
Sasa hiyo.
Basi na mimi ngoja nipate pate kidogo visupu hapa. Naona vimeranduka hivyo, vipo fresh.
Sawa.
Sasa Kingine sasa Mama Muu, hivyo wewe mpira unashabikia?
Sawa. Tena napenda mpira kuliko hata wanawake wengi wanapenda kusikiliza mipasho, ila mie sipo hivyo.
Unapenda mpira
sana.
Sasa katika mpira huu Ulaya nisikupeleke sana. Hapa Tanzania unashabikia timu gani?
Mie bwana Simba Sports Club.
Unashabikia Simba Sports Club. Sasa na jana tuliwatazama Simba Sports Club dhidi ya FC Constantine kutoka nchini Algeria. Simba Sport walipoteza mabao 2-1. Walianza kumaintain mchezo vizuri, wakaongoza zeni, baadaye FC Constantine walienda katika vyumba vya kubadilishia nguo wakapata mawaidha ya walimu, wakarudi wakafanya comeback. Simba akaziacha alama zote tatu katika uwanja ule. Je, unaionaje Simba ikirudi hapa nchini kukaribiana na FC Sfaxien ya kutoka Tunisia? Je, unaionea mbali timu yako ya Simba Sport Club?
Yaani timu yangu kwanza naipenda na namkubali sana golikipa wangu Pimpin Kamara, na nina imani kabisa wale wakija hapa hawatoboi.
Hawatoboi. Na ndugu zetu watani hao unawazungumziaje? Na
au kwao Bundi bado analia.
Bundi bado analia.
Bundi analia Jangwani.
Je, unaona Yanga pale kikosi kibovu? Je, au unaona mwalimu Lukomovic bado hajatia mifumo yake vizuri katika kile kikosi?
Yaani yule kwanza ndo haiwezi, bora wangemwacha Gamondi tu aendelee naye.
Bora wangemwacha Gamondi aendelee naye. Wewe mwenyewe unatoboa katika lile kundi?
Yule bado. Mimi kwenye lile kundi natoboa, timu yangu bado naikubali na naiamini.
Maana katika msimamo wa ile kundi wa kwanza anayeongoza ni FC Constantine ambaye mwenye pointi 6 mpaka sasa hivi. Alafu anaifuatia Bravo, anayefuata Simba na mshika mkia Sfaxien ambaye amepoteza mechi zote mbili. Je, uone ugumu katika kundi katika kutoboa hilo?
Ugumu upo, lakini kila kitu kinawezekana.
Kila kitu kinawezekana. Maana mkisema tutamuomba Mungu, maana hata wale nao pia wanamuomba Mungu.
Kila kitu kinawezekana. Mpira mipango, mpira mbinu, kujipanga.
Ndio.
Mimi nina imani wakirudi watajipanga na tutaenda vizuri.
Na mtaenda vizuri.
Simba ile sio Simba hii. Tunavyosema ubaya ubwela, mimi nina imani umebwela kweli. Tutatoboa tu.
Ubaya Ubaya ubwela.
ubwela.
Basi hii ni Sanga Media. Tupo hapa Kisarawe katika kitongoji cha Kibongwa. Tumekuja kumfuata mjasiriamali mwingine. Tumepata mawili matatu kutoka kwake, kaeleza hisia zake juu ya mchezo wa jana na pia ameelezea biashara yake na msikose kushare, kucomment, kulike na kusubscribe channel yetu hii. Ni mimi yule yule mtangazaji wako Karimu Mkali. Asanteni sana na chao.